TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waislamu, kwa mara nyingine tunaonana tena katika mkutano wetu mkubwa katika wiki, mkutano ambao uliowekwa na dini tukufu ya Kiislamu kwamba katika kila wiki waumini wakutane katika mkutano kama huu, wanasihiane, wapeane mawaidha na kujadili hapa na pale katika manufaa yao ya kesho akhera. Unwani ya khutba ya leo, uchumi na maendeleo, ni moja ya agenda ya dini tukufu ya Kiislamu. Uchumi na maendeleo ni katika agenda ya dini tukufu ya Kiislamu. Waislamu, hakuna asiyetambua kwamba uchumi una nafasi kubwa katika jamii. Hakuna asiyefahamu kwamba uchumi ni kitu muhimu sana katika jamii, kwa sababu bila ya uchumi mambo yako hayaendi. Bila kumiliki uchumi mambo yako yatasita mengi sana ya kidunia na ya kiakhira. Lakini unapomiliki uchumi, basi kwa namna moja ama nyingine mambo yako yanaweza yakasonga mbele. Hivyo basi uchumi kumbe una nafasi kubwa sana katika jamii, na kitu chochote kinachoshika nafasi katika jamii, Uislamu haubaki nyuma bila kukizungumzia kitu hicho. Miongoni mwa vitu ambavyo Uislamu umezungumzia na kutoa dira basi ni uchumi, kwa sababu uchumi una nafasi kubwa katika jamii. Leo hauwezi ukajitibu vizuri, hususan magonjwa makubwa makubwa, bila kuwa na uchumi. Unapokosa uchumi, maana yake na mambo yako yanarudi nyuma, hata ile tiba iliyokuwa nzuri hauwezi kujitibu. Unapokosa uchumi, unaweza ukakosa hata ile nafasi nzuri katika moyo. Unaweza ukarudi nyuma katika majambo mengi sana ya kiakhira, lakini pia vile vile hata hapa ya kidunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia mtu fulani, innaka antadhara warathataka aghniya khayr min antadharahum alatan yatakafafuna nnas.
Wewe bwana, kuiacha familia yako, kuwaacha warithi wako wakiwa wapo katika hali njema baada ya kufariki wewe ni bora sana kuliko kuwaacha hao wakiwa marofa wanaombaomba. Kuiacha familia yako ikiwa katika hali njema ni bora kuliko kuiacha hiyo familia ikiwa ipo katika hali ngumu ya kimaisha wakiwa wanaombaomba. Hapa Mtume anatufundisha kwamba inatakiwa tufanye juhudi katika kutafuta uchumi, katika kutafuta kipato, ili hata kama ikitokea umetangulia wewe na kuiacha familia, basi familia iishi katika mazingira mazuri na isiishi katika mazingira ya kuombaomba, ikawa wanakukumbuka katika namna moja ama nyingine, kwa sababu kuomba si jambo jema, si jambo zuri. Hata Uislamu hauwafiki kuombaomba, isipokuwa itakapobidi ndiyo utaomba, lakini kuomba Uislamu umetia dosari katika swala la kuomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, tafuta katika kile ambacho Mungu amekupa ambacho ni kipato, tafuta akhira, tumia hicho kipato kwa ajili ya akhira, toa sadaka, toa zaka, nafanya majambo mbalimbali katika kipato ulichokuwa nacho. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, lakini usisahau fungu lako la duniani hapa. Dunia usiisahau, kipato cha duniani usikisahau, uchumi usiusahau. Lakini kwa vile tunazungumza kwa niaba ya Uislamu, mimi silengi uchumi kwa mtu mmoja mmoja tu, ingawa nalihimiza hilo, lakini sana sana nalenga uchumi katika nyanja pana sana, katika makampuni ya Kiislamu mbalimbali, katika mashirika ya Kiislamu mbalimbali, hususan mfumo mzima wa Uislamu. Mfumo mzima wa Uislamu unatakiwa umiliki uchumi. Mfumo mzima wa Uislamu ufanye juhudi katika kumiliki uchumi na usiwe nyuma nyuma katika uchumi. Na tusighururike na kauli za watu zinazosema kwamba tushikamane na ibada tu, masuala ya uchumi achana nayo, masuala ya uchumi mwachie Mungu. Basi unabaki katika hali ya udhaifu udhaifu, unyonge unyonge, wewe au mfumo wa Kiislamu. Kitu hiko hakipo. Mfumo mzima wa Uislamu umiliki uchumi, na hii ndiyo njia sahihi, na ndiyo maana wale wema waliotangulia kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kipindi cha makhulafai rashidin waliandaa na waliweka, waliasisi kitu kinachoitwa Baitul Mal. Tunazungumzia mwaka 600, katika miaka 600, na hivi leo tuko mwaka 2024. Sasa ilikuwa katika miaka 600 iliyopita kulijua hili, kujua umuhimu wa uchumi, waliandaa na kuanzisha na kuweka kitu kinachoitwa Baitul Mal. Baitul Mal wanasema nidhamun mali Wadaahu lislam fi ahadi nabii lkarim walkhulafai rashidin. Baitul mali ni mfumo maalum wa kimali, mfumo ambao uliwekwa na Uislamu katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makhulafai rashidin. Baitul Mal. Na Baitul Mal ilikuwa inatofautika kwa namna kutokana na mazingira ya mali au eneo husika, lakini yote ni katika moja ya mifumo. Mali fulani itadhibitiwa katika hali fulani, na mali ya aina fulani itadhibitiwa katika aina fulani, na mali ya aina fulani itadhibitiwa katika aina fulani. Lengo ni kuhangaika katika hali ya kukusanya mali kutoka maeneo mbalimbali na kudhibiti mali katika maeneo husika, ili mali hiyo iweze kufanyiwa matumizi kwa mafakiri, maskini na wenye kuhitajia. Na vyanzo vya kuchukua mali ili iende katika baitul mali vilikuwa vingi. Tataaddad masadiru al-amwal ila bait min ma tataaddadu masadiru al-amwal allati ta'ti wa tadkhulu fi baiti al-mal hasaba al-jihati allati yajibu alaiha dafu al-mali li baiti al-mal. Mirija ya kuchukua mali ilikuwa mingi sana, mali ambazo zinakuja na kuingia katika baitul mali kulingana na mali husika, mali ambayo lazima kutoka katika mali hiyo ili iende katika baitul mali. Tuzingatie vizuri hapa, tunazungumzia miaka 600 iliyopita, wakati ambao hakuna gari, wakati ambao hakuna ndege, wakati ambao hakuna meli, wakati ambao hakuna umeme, wakati ambao hakuna mawasiliano ya kisimu, TV na vitu vingine mbalimbali. Sikwambii sasa hivi tunaita zama za utandawazi, mambo yote ya kuhadharani. Kama ingalikuwa tunafata kama walivyopita wenzetu, mfumo mzima wa dini ya Kiislamu katika mazingira ya kumiliki mali ungalikuwa. Vyanzo walivyokuwa wakivitumia, baadhi ya vyanzo walivyokuwa wakivitumia ili kuchukua mali kutoka maeneo mbalimbali na ile mali idhibitiwe katika baitul mali. Moja, amwalu zakati wasadaqati, mali za zaka na sadaka mbalimbali. Kulikuwa kuna mfumo maalum wa ukusanyaji wa zaka na sadaka na watu maalum, wasimamizi maalum wenye kuaminika wanaozikusanya zile zaka na sadaka ili ziende katika baitul mal, kisha baadaye zifanyiwe matumizi. Mbili, amwalul jizya fi ahli dhimma, mali za jizya kama vile kodi, lakini kodi hii ilikuwa ikichukuliwa kwa watu maalum kwa kipindi hicho. Aljizya mustalahun fiqhi yuqsadu bihi kullun min an-nasara wal yahudi wa ahli alkitabi wa ashabi diyanati al-ukhra alladhina yaishuna tahta al-hukm al-islami. Jizya ni vipato vinavyochukuliwa kutoka kwa watu ambao si Waislamu, Manaswara, Mayahudi na watu wa vitabu na watu wa dini zingine mbalimbali ambao waliingia katika mikataba maalum na nchi za Kiislamu au maeneo ya Waislamu wengi ambao maeneo hayo yanafuata taratibu ya dini ya Kiislamu. Watu wale walikuwa wakiishi mule wanapewa taratibu, muishi na mutabaki na dini zenu kama zilivyo, lakini inatakiwa mutoe kodi kila mwezi au kila wiki au kwa namna atakavyoona imamu anayeongoza eneo hilo. Mapato yale yalikuwa yanakusanywa kwa wingi na kuenda katika Baitul Mali. Hii ni moja ya mirija ya kukusanya mali kwenda katika Baitul Mali. Miongoni mwa mirija mingine al-kharaj au adh-dharaib, mfano wa kodi pia vile vile. Kipindi kile kilikuwa kipindi cha futuhat. Waislamu walikuwa wanafungua miji mbalimbali kutoka katika dini maeneo waliokuwa wakiyaishi na kuwaleta katika Uislamu. Kwa hiyo Waislamu walikuwa wanafungua miji mbalimbali, wanaingia. Wakishaingia mule, wanaingia nao katika mkataba wale watu wa pale kwamba limeni, fanyeni mazao mbalimbali, lakini hicho kinachopatikana kutoka katika mazao yenu sehemu fulani iingie kwa Waislamu, sehemu fulani iingie katika mfumo wa Uislamu, kwa maana sehemu hiyo itaingia katika Baitul Mali. Na humo kuna watu maalum waaminifu, wanakusanya mali kiuaminifu na kupelekwa katika Baitul Mali. Lakini miongoni mwa mirija mingine alghanaim. Ghanima ni zile mali ambazo zinazopatikana katika mapigano, mali zikiachwa wahusika wake wakakimbia au zikatekwa na Waislamu, au mali zile zinaitwa ghanaim. Pia vile vile zilikuwa zinakusanywa na kupelekwa katika Baitul Mali. Pia vile vile malul murtadi, mali ya mtu ambaye aliritadi. Mtu ana familia yake wote Waislamu, yeye karitadi, kisha akafariki au kauawa, mali ile haramu kurithiwa. Muislamu hawezi akairithi mali ile kwa sababu yule sio Muislamu. Ili uweze kurithi lazima kwanza, jambo la kwanza wote muwe Waislamu. Lakini katika familia yako, kwa hiyo mali ile inakuja Uislamu. Sasa unazichukua mali zile na kuzipeleka Baitul Mali. Hii ni moja ya mirija ya kukusanya mali kutoka maeneo fulani na kwenda katika Baitul Mali. Tukumbuke mirija hii tunayozungumzia ilikuwa katika miaka 600 iliyopita. Leo tunasema 2024. Sasa ilikuwa miaka 600 kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhulafai rashidin. Waliweza kubuni, waliweza kufanya harakati mbalimbali ili waweze kukusanya mali kwa namna ya kipindi chao na kwa namna ya walivyo, ili mali zile ziende katika Baitul Mal na kutokea katika Baitul Mal ziwanufaishe Waislamu wanaohitajia. Na Waislamu alhamdulillah walinufaika, mafakiri walinufaika, maskini walinufaika, na kila aliyekuwa anahitajia pia vile vile alinufaika. Angalia namna ya mbinyo wa ukusanyaji wao. Angalia pia vile vile kipindi walichokuwa nacho kipindi hicho, uzito waliokuwa nao kipindi hicho, lakini tunaambiwa waliweza kukusanya mali nyingi Na waliweza kuwanufaisha Waislamu na kunufaisha Uislamu kwa asilimia kubwa. Sasa wewe vuta picha katika fikra zako, hali hii ya ukusanyaji huu, kipindi ambacho kama nilivyotanguliza kusema hakuna ndege, hakuna magari, hakuna umeme, hakuna mawasiliano kama vile simu na vitu vingine, lakini waliweza kupata tija, waliweza kupata manufaa katika Uislamu. Sikwambii sasa hivi tunavyoishi, tunamiliki umeme, tunamiliki madege, tunamiliki magari, tunamiliki masimu, tunamiliki miundombinu mbalimbali ya kibarabara. Tupo wapi Waislamu na uchumi? Tupo wapi Waislamu na uchumi? Upo wapi Uislamu na uchumi? Hivi kipindi hiki si ndio ilikuwa tuwe juu zaidi kiuchumi kuliko wakati wowote? Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala: faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Uchumi na maendeleo ni mojawapo ya agenda ya dini ya Kiislamu. Ufike muda sasa mashehe zetu, viongozi wetu mbalimbali wa dini ya Kiislamu na wale wote wanaohusika waweze kushughulikia, kama wanashughulikia waongeze juhudi katika kushughulikia uchumi katika Uislamu. Leo hii tuna maprofesa wa uchumi mbalimbali katika Uislamu, tuna wanasheria mbalimbali katika Uislamu, tuna wanahabari mbalimbali katika Uislamu, tuna mainjinia mbalimbali katika Uislamu na tuna wanataaluma mbalimbali katika Uislamu. Kwa nini wote kwa ujumla wao wasikusanyike kwa mpango maalum na wakaunda taratibu stahiki zinazopelekea kuweza kumiliki uchumi dini ya Kiislamu kwa namna moja ama nyingine, na kulingana na maeneo husika huko waliko popote pale? Tukifanya hivi, tukiunganisha vichwa mbalimbali, kila kichwa na utaalamu wake, vikakaa pamoja kujadili namna gani uchumi uwepo katika dini ya Kiislamu, tutafika mbali kuliko walivyofika mbali wale wa kwanza waliotutangulia. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma radi an sahabati rasulillahi ajma'in minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa an baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al Tanzania baladan aminan rakha'an sakha'an naqiya wa sa'ira biladil muslimin fi mashariki al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamni wa yarhamukum.
Hii ni Mtoro TV.